Kuizungumza hii ni mara baada ya mwamba kabisa aliyezungumzwa kwa kiasi kikubwa, aliye take over. Tunamzungumzia Elie Mpanzu rasmi sasa ametua kwenye viunga vya pre-season huko Misri. Uchebe, habari za saizi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bil alamin, tuko hapa tawini na mmekuja waandishi wa habari wengi kwa sababu ya taarifa ya Elie Mpanzu. Sisi kama Simba tulikuwa hatuna wasiwasi kwa sababu sisi viongozi wa matawi, wanachama wa Simba huwa tunasikiliza viongozi wetu wanavyosema. Kwa hiyo viongozi wetu mapema tu walitupa taarifa kama Elie Mpanzu yuko ndani ya Simba na yuko katika mapumziko yake kama vile ratiba ya klabu ilivyokuwa inapasa. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna wasiwasi, tulijua muda wote atarejea, lakini kuna watu viherehere waka mpaka wamebadilisha majina yao. Lakini sisi ambao ni Simba tunajua kama Elie Mpanzu ni Simba na ana miaka miwili na nusu. Kwa hiyo kashatumikia nusu, bado miaka miwili. Kwa hiyo hatuna pressure yoyote, na leo ametua katika kambi ya Simba kule Almasri. Naamini kocha amefurahi kutokana na timu kuanza kukamilika kidogo kidogo, pamoja na kuna baadhi wengine bado hatujatambulisha na kuna wengine wako katika michuano ya CHAN, lakini naamini kwa 70% wachezaji wale ambao tuliokuwa tunawahitaji wapo katika kambi. Nadhani kambi inaenda vizuri, mazoezi vijana wanafurahi. Kwa hiyo yote kwa yote, Simba msimu huu tuna matarajio yale makubwa sana kuliko hata msimu ulioisha.
Tukizungumza hili la Elie Mpanzu, umezungumza na kuweka wazi kwamba nyie mlikuwa hamna wasiwasi kwa sababu taarifa mlikuwa mnazijua, lakini kipindi cha usajili kilivyoanza pressure zilikuwa kubwa sana kwenye vilabu hivi hasa vya Simba na Yanga, huku wachezaji baadhi wakitajwa kwenda maeneo mengine mbalimbali, lakini pressure pia iliingia kwa mashabiki wa Simba mara baada ya taarifa ya Elie Mpanzu kuonekana kwamba yuko Simba kwa mkopo, lakini pia kuna mkataba ambao umewekwa ambaye Elie Mpanzu anaweza akaweka pesa akauvunja kirahisi, na Young Africans wakatajwa kuweza kufanya hilo jambo, lakini imekuwa tofauti na pia ilizua taharuki kwa mashabiki wa Simba, huenda ni wale ambao hawapo karibu na timu kama wewe unavyozungumza.
Ni kweli kuna mashabiki baadhi hawako karibu na timu, hawako karibu na viongozi. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya maneno wakiyasikia kwa watu wengine, wachambuzi wengine ambao hawajielewi, akili zao kidogo zimefyatuka, wanakuwa wanaingia na pressure. Lakini kama sisi ambao tuko Bennett na viongozi wetu hususan na Ahmed Ally, huwa anatupenyezea taarifa nzuri kabisa, anatuambia bwana, huyu msimu huu tunaye. Kama swala la Mohamed Hussein tulipata taarifa mapema tu, ushafahamu, akasema tunaangalia maslahi ya timu na maslahi ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo tulijua mapema, lakini swala la Elie Mpanzu tulimtafuta Ahmed Ally na akatupa taarifa kamili. Kwa hiyo sisi ikawa hatuna pressure aina yoyote. Kwa hiyo tulijua tu Elie Mpanzu muda wote atarudi Dar es Salaam na atajiunga na wachezaji wake. Lakini ukisema kama kuna wana wasiwasi, kuna wachezaji wengi wamehusishwa na klabu mfano kama Yanga unavyosema, hilo ni suala jingine, lakini viongozi wa Simba wako makini na viongozi wa Simba ni mafia. Hawawezi kuchukuliwa mchezaji ambaye wanamhitaji akenda Yanga hata siku moja. Mwewe angalia mfano mmoja tu, Jonathan Sowah. Jonathan Sowah walifanya vikao na rais wao wa Yanga engineer, yani wakawa 100% anajua engineer atamchukua Jonathan Sowah na kumpeleka Yanga Afrika. Umeona? Lakini Simba walipomuhitaji, kocha alipofanya naye mazungumzo kwa mara ya pili katika mechi ilifanyika KMC, mechi ya Simba dhidi ya Singida, Jonathan Sowah alikuwa na kikao na Fadlu David. Fadlu David akawasilisha kapresha lake kwa uongozi wa Simba, akasema huyu mchezaji namtaka. Angalia kilichofanyika. Simba akaenda wakaweka ofa yao, umeona, watu wakamaliza. Kwa hiyo uongozi wa Simba kwa mchezaji wa Afrika Mashariki na Kati, yani hakuna timu ambayo inaweza kucheza bato na viongozi wa Simba hata siku moja. Na mfano mwingine, angalia hata Kagoma leo hii. Kagoma alikuwa kashakula mkataba, umeona, wa Yanga, lakini viongozi walipoona ule mkataba haukuwa official, yani haujasajiliwa na TFF, Simba, viongozi wa Simba wakaenda wakabadilisha, wakamchukua Yusuf Kagoma akamleta Simba. Leo yule pale ni lulu kabisa. Yani mpaka kocha wa Burkina Faso aliweza kwenda kuuliza yani CV za yule mchezaji kama ni kweli huyu ni anacheza soka hapa Tanzania, kwa sababu kiwango chake si cha kucheza hapa Tanzania. Akathibitishwa kama huyu mchezaji ni Mtanzania, kwa sababu mwenyewe alikuwa anataka kukata rufaa. Akaona yule Yusuf Kagoma ni mchezaji Mtanzania, lakini kwa kiwango kile hawezi kucheza hapa Tanzania. Alijua pengine anacheza Manchester au anacheza Man City. Kwa hiyo ukiangalia viongozi wa Simba Wako vizuri kabisa. Hakuna klabu yoyote, na nishaisema huko mwanzo, hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ambao wana uwezo wa kuweka bato na viongozi wa Simba kama mchezaji wanamtaka Simba na kwenda kumchukua hiyo klabu. Ukiangalia wachezaji wengi tu katika mfumo huu ambao Yanga walikuwa wanawahitaji, lakini Simba walikwenda kuwazidi bao. Kwa hiyo mimi ni watoa wasiwasi mashabiki wa Simba ambao wako mbali na timu, wasikilize viongozi wao wanalosema. Kiongozi anachokisema, kama atakwambia fulani tunamhitaji, basi ujue huyo fulani atakuja. Kwa hiyo bila wasiwasi, mimi ni leo wanachama ambao walikuwa wanaweweseka, naamini washaanza kuamini viongozi wetu na wamerudi katika timu. Kwa hiyo ile kauli ya nguvu moja tunakwenda nayo sambamba.
Hapo jana kuna moja ya jambo ambalo lilizungumzwa kwa kiasi kikubwa ni kwamba kuna propaganda ambayo Simba amejaribu kuitengeneza kuhusiana na Elie Mpanzu. Lengo kubwa ni kuja kuuzima utambulisho wa Zimbwe Junior. Unadhani Simba mnaweza kufanya hivyo? Kwa sababu mlitambulisha Jonathan Sowah kwa namna ambayo iliwakera wapinzani wenu, na hivyo wanafikiria kuja na utambulisho wa aina yake wa Zimbwe Junior. Mlikuwa mnasubiri Zimbwe atambulishwe then mumuonyeshe Elie Mpanzu kwamba yuko Misri.
Sisi viongozi wetu wa Simba, hata sisi mashabiki tulikuwa hatuko huko kama wanavyofikiria, kwa sababu Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba. Hakuna kipya ambacho tungekifanya kwa Elie Mpanzu na alafu mashabiki wakachukua kama ndio taswira ya Simba au wakachukua jambo kubwa lilofanywa na Simba, kwa sababu Elie Mpanzu msimu ulioisha amecheza Simba na msimu huu alikuwa, msimu ulipomalizika kaenda katika pre-season yake kupumzika na amerudi Simba. Sasa suala la kusema kama tulikuwa tunatengeneza picha ambayo kwenda kuharibu utambulisho wa Mohamed Hussein Tshabalala, hilo sio jambo la ukweli, kwa sababu hata leo Tshabalala amemjibu huyo msemaji wake, msemaji wao huyo. Umeona kitendo alichokisema kama Simba wanachukua nafasi ya Tshabalala mabeki ambao wa ndondo, umeelewa eh? Kwa hiyo yeye mwenyewe akamjibu akasema hizo kauli sio mzuri. Kwa hiyo ina maana hata ukiangalia Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji ambaye anajielewa, ni mchezaji ambaye ni wa kimataifa kabisa. Kwa hiyo kwa mambo ya kipumbavu hawezi kwenda kuyafanya, hata kama ataambiwa fanya hawezi kufanya, kwa sababu leo hii ile kauli tu ya msemaji mimi namuita Eliza Kamwe Mpanzu, umeona alichokizungumza kuhusu wachezaji wa Kitanzania kuwakashifu. Yeye Mohamed Hussein kaja mbele akasema hii sio kauli mzuri, tunatakiwa hawa vijana tuwape nguvu, tuwape moyo, tuwasifie, kwa sababu hata mimi nilianza kama wao. Kwa hiyo leo hii msemaji wa timu kubwa unapokwenda kuwataki wachezaji hao wadogo, umeona unaenda kuharibia maisha yao. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kwa 100% huyu nani Tshabalala, yani siamini kama anaweza kwenda kufanya utambulisho ambao umeona ambao hauna amani au hauna malengo mazuri ndani ya Simba, kwa sababu ukiangalia sisi kama Simba hatujawahi kwenda kuharibu nembo ya aina yoyote ya timu yoyote katika utambulisho wetu. Sisi tunapotambulisha tunatambulisha mchezaji kwa jinsi ambavyo viongozi walivyopanga. Kwa hiyo kama wao wamepanga labda kwa mchezaji mwingine, sio kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Hawezi kufanya mambo kama hayo kwa sababu ni mchezaji ambaye anajielewa, ni mchezaji ambaye professional, amechezea Simba ndani ya miaka 11. Yaani familia yake yote wanaiheshimu Simba, lakini yeye mwenyewe maisha yake yote ameyapatia Simba. Kwa hiyo mimi naamini hawezi kwenda kufanya mambo kama hayo. Mfano kama anamchukulia mfano kama nani Chama. Chama kacheza Simba miaka zaidi ya 6 7, kaondoka vizuri, kaenda Yanga. Hebu angalia walichomfanyia, kacheza msimu mmoja kaondoka. Kwa hiyo na yeye mwenyewe Mohamed Hussein Tshabalala anaona yani taswira ya Chama. Naweza leo nikafanya mambo ya kipumbavu huku na alafu nikaenda hawa Yanga ni timu ambayo haitabiriki. Naweza kwenda kuwafanyia jambo lakini ndani ya msimu mmoja wakaniacha. Kwa hiyo mimi naamini Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe hawezi kufanya mambo kama hayo.
Uchebe, tuibukie kauli ya meneja aliyeko Misri kule kwenye pre-season. Kuna moja kauli ambayo ameizungumza kwamba mna wachezaji 7 wako chani, na mimi nikitazama taswira yangu inanionyesha wachezaji ambao wako kwenye timu ya taifa ni kama watatu. Tunamzungumzia yuko pale Abdulrazak Hamza kwenye timu ya taifa, yupo Yusuf Kagoma kwenye timu ya taifa pamoja na Shomari Kapombe. Hao wachezaji wengine wanne wametokea wapi? Tukianzia hapo.
Unajua yeye kule Misri katika kambi ya Simba ambayo iko pale amezungumzia chani ya kuzungumzia timu ya taifa, Taifa Stars peke yake. Kwa hiyo kama umepata wachezaji watatu, wako kwenye timu ya taifa na kuongezea mwingine mmoja jezi namba 6. Umeona? Kwa hiyo katika timu ya taifa unaweza ukapata wanne, umeona? Na pia kule South Africa.
Subiri, twende vizuri kwanza.
Naam.
Amesema ni kwenye chani na mimi nimezungumzia kwenye chani kwa ujumla ambao ndani yake kuna timu ya taifa ambao nawafahamu wachezaji watatu.
Naam, naam.
Nimewataja. Umenipa mchezaji wa 4, namba 6 ni nani huyo?
Jezi wewe angalia kama una kesho Taifa Stars zinacheza, kaangalie mchezaji anayevaa jezi namba 6. Na nadhani mechi ya Burkina Faso alikuwa man of the match. Naye alivaa jezi namba 6.
Faisal Salum Toto.
Sijui kama jina lake kidogo nimemsahau.
Man of the match huyo.
Ndio huyo. Basi jezi namba 6. Kwa hiyo kama wewe umewajua wachezaji watatu katika timu ya taifa ya Taifa Stars na kuongezea mmoja. Kwa hiyo jumla ni wangapi? Ni wanne. Umeona? Lakini pia kama mimi bado sijaamini, umeona, kwa sababu sijaona thank you ya Mohamed Hussein Tshabalala. Umeelewa? Inawezekana pengine akabadilisha mwelekeo akarudi Simba Sports Club kwa sababu hao Yanga hawajamtangaza, Azam hawajamtangaza. Kwa hiyo mimi mpaka saizi umeona sijaamini kama Mohamed Hussein Tshabalala anaweza akaondoka Simba akaenda yeye mwenyewe.
Ameshawapa thank you.
Lakini pia amewapa thank you kwa sababu hana mkataba na Simba. Lakini inawezekana usajili ukaja kivingine. Lakini tukimtoa huyo ndani ya timu ya taifa Taifa Stars, kama sisi viongozi wa matawi, wao unajua watatu, sisi tunajua ni wanne. Umeona, tunajua ni Kapombe, tunajua Abdulrazak Hamza, tunajua ni Yusuf Al-Kagoma na mwenzake alikinukisha pale katikati jezi namba 6.
Man of the match.
Kwa hiyo Taifa Stars unapata wanne. Unaweza kwenda pale South ukapata mmoja. Wangapi hao? Si watano. Kwa hiyo na mwenyewe msemaji wetu akasema nafasi mbili zimebaki, tunasubiri chani. Kwa hiyo ina maana hizo nafasi mbili watajua wenyewe viongozi, lakini mpaka saa hizi sisi tunajua katika michuano ya chani tuna wachezaji ambao official kabisa viongozi wetu washatutajia ni wachezaji watano au wawili, kodi yake kusema kweli ni ngumu. Pale kuna South kuna mmoja, Taifa Stars kuna wanne, kwa hiyo jumla watano.
Sawa, tukija kwa upande wa Zimbwe Junior, mmemshusha mbadala wake. Anazungumzwa Anthony Mligo kutoka Namungo FC. Ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako na unadhani ni mchezaji sahihi kuja kuchukua nafasi ya Zimbwe Junior?
Unajua kocha alipotua tu hapa, alipokiangalia kikosi, nadhani pengine aliacha ripoti. Unajua katika viongozi wanavyosajili inawezekana pia ukaletewa ripoti ya kocha na ukawa wewe kiongozi ambao unaletewa ripoti ya kocha kaona huyo mchezaji bado hana sifa kuchezea klabu ya Simba. Kwa hiyo viongozi, kamati ya ufundi ya benchi la Simba walipoona yule Mligo bado hatujamuona ndani ya viunga vya Simba Sports Club, kabla timu haijaondoka, kocha akawapa maagizo, huyu mchezaji namhitaji haraka pale Misri. Ni mchezaji ambaye nikimsoma bado siku kama tatu tu kutimiza miaka 18. Ina maana yani ukichukuliwa saizi hata kuruhusiwa kupiga kura bado. Kwa hiyo ni mchezaji mdogo. Kwa hiyo Fadlu David yani ana malengo naye huyu mchezaji ndani ya miaka 5 mpaka 7 anaweza kuitumikia Simba pamoja na timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kama mchezaji amehamasishwa na kocha, kocha mwenyewe ndio alimng'ang'ania, umeona, kumtaka huyu mchezaji na ni mwalimu wa kiwango cha juu. Kwa hiyo unamjua huyu mchezaji ana kitu ndani yake. Unajua walimu wanaweza kumuona mchezaji, wewe ambaye sio mwalimu unaweza kumuona mchezaji wa kawaida, lakini mwalimu ana kitu kwa sababu ile ni professional yake na ameenda kuisomea. Kwa hiyo kocha Fadlu baada ya kutua tu hapo kutoka katika pre-season yake, katika mapumziko, alipoona katika orodha aliyoorodheshewa wachezaji wale ambao wanahitaji, Mlingo hayumo, yeye akaanza kusema huyu namhitaji Misri. Kwa hiyo viongozi wakafanya jitihada, nadhani leo amemtambulisha, ni mchezaji mdogo, lakini pia ukiangalia umri wake amecheza timu kubwa Namungo sio timu ndogo, umenelewa? Ipo katika ligi, ukiichambua Namungo miaka 7 unaweza kuikuta. Amecheza Ken Gold katoka pale kaenda Namungo. Kwa hiyo unamuona Mlingo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja Simba na akafanya makubwa. Leo hii hata umzungumzie Yusuf Al-Kagoma, umeone hakuna mtu ambaye alitabiri kama hichi anachokifanya Yusuf Al-Kagoma. Yani hakuna mchambuzi ambaye anaweza kusema kama Yusuf Kagoma atafikia level kama hii. Kwa hiyo hata huyu aliyetaka una kocha anaweza kuja, watu hata hao kina Mohamed Hussein Tshabalala, kina sijui nani nani, wote tukawasahau. Huyu ndo akawa ndio taifa ambalo ninamtegemea. Mimi namwamini kijana atafanya kazi mzuri, na kwa sababu yeye mwenyewe hatumwangusha mwalimu wake, kwa sababu ni mchezaji ambaye amechaguliwa na mwalimu na kila mwananchi Na kila mshabiki wa Simba katika wachezaji wote, yani huyu ndio anajua kama ni chaguo la mwalimu. Yani kama anafeli, hatuwezi kumlaumu Mangungu, hatuwezi kumlaumu Teyageni, hatuwezi kwenda kumlaumu mtu yoyote. Tutaenda kumlaumu nani? Kocha, kwa sababu kila mtu anajua kama huyu ni pendekezo 100% la kocha. Kwa hiyo hata yeye mchezaji hawezi kwenda kumwangusha. Yeye mwenyewe amefurahi tangu azaliwe, nadhani ndio ndege yake ya kwanza kupanda kwenda Misri. Kwa hiyo sasa hawezi kwenda kufanya vituko. Sasa mchezaji mpaka anamaliza miaka 17 aje kupanda ndege, ndio mara ya kwanza kwenda kupanda ndege. Leo hii ingeenda Yanga, ingepanda ndege lini? Kwa sababu katika pre-season zote nne za Yanga wanafanyia hapa hapa tu Kigamboni, hawajai kupanda ndege. Lakini hilo mimi nashindwa kuliuliza wachambuzi, kwa nini hawaendi kuhoji masuala kama hayo? Tuseme Yanga imefulia au vipi? Kwa hiyo mchezaji anataka apande ndege, mchezaji anataka furaha. Kwa hiyo mimi naamini kaenda Misri, ataenda kuonyesha kile ambacho alichoonekana nacho na kocha, na atafanya kazi mkubwa sana na kila mshabiki wa Simba. Mimi nadhani katika mechi mbili tu huyu mchezaji akipewa na kocha, kama Zimbwe hajarudi pale, basi tunaweza kumsahau. Na yeye mwenyewe Mohamed Hussein Tshabalala kaenda kumuunga mkono. Kwa hiyo hata yeye huyu mchezaji ataenda kufanya kazi mzuri tu pale ndani. Unajua vijana wetu wa Tanzania kinachowafelisha, umeona, sio kama wapati namba pale Simba. Kinachowafelisha wanakwenda Simba, umeonelewa, huku wametoka na mshahara wa 300,000. Mtu anakwenda pale analipwa milioni 8, milioni 7. Umeelewa? Mchezaji anacheza pengine anacheza na Mungo, anacheza pengine Mtibwa, ana miaka 20, 25, 26, hajawahi kupanda ndege. Anakwenda Simba, anabadilisha ndege kama anavyobadilisha nguo yake ya ndani. Umeona? Kwa hiyo sasa akishafika kule na zile fedha anazozipata, anaanza sasa kutafuta hanasa sasa. Kwa sababu haiwezekani mchezaji unapokea mshahara 300,000, umeona, lazima utakuwa hanasa uzipate. Lakini leo hii Simba wanakupa milioni 5, milioni 6, kutoka 300,000 mpaka milioni 5, milioni 6. Hizo hamasa sasa zinaanza kuja, na ndio maana wachezaji wengi wanapotea. Kwa hiyo mimi ni muase tu, bado kijana mdogo, umeona, ni kijana ambaye anachipukia na wazazi wake. Mimi nimwambie aache anasa, acheze mpira. Waangalie kina Zimbwe, waangalie kina Mohamed Hussein Tshabalala, muangalie Mzamiru Yasin. Hawakufika pale bure bure. Hujai kusikia kashfa yoyote hawa wachezaji. Kwa hiyo hata yeye nimwambie amekuja kwenye timu ya raha, timu ambayo pendwa. Muone wadada wengi watakupenda, kwa sababu katika timu ambayo ina wanawake wazuri ni Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba wanawake wengi wako. Kwa hiyo mimi nimwambie tu atulie ndugu yangu. Umeona, atulie, acheze mpira. Lakini akifuata nyenendo za wachezaji wengine waliopotea, na yeye atazidi kupotea. Kwa hiyo mimi namuasa katika hilo na atafanya vizuri zaidi.
Asante Uchebe.
Asante, tuko pamoja.